Tunapotoa sadaka sio kwamba tunatoa malipo kutokana na zile huduma za kanisa tunazopewa. Hapana, ila tunapotoa sadaka tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Utoaji wa sadaka sio ununuaji wa huduma. Utoaji wa sadaka sio ununuaji wa karama, ila utoaji wa sadaka ni tendo la upendo na unyenyekevu mbele za Mungu. Na ndiyo maana hata siku moja kwenye maisha yako usikubali kulipa hela kwa mtumishi yoyote yule ili akuombee au ili akufanyie huduma fulani ya kiroho. Mtumishi yoyote yule ambaye ukiona anakudai hela ili akusikilize, anakudai hela ili akuhudumie, usikubali kuhudumiwa na mtumishi wa namna hiyo. Huyo ni tapeli na muongo. Huduma za kiroho zinapatikana bure kwa sababu Yesu msalabani alitukomboa bure na aliagiza kwa watumishi wake wote kwamba jinsi nilivyowapa hizi karama bure kama zawadi, na nyie pia kazitumieni bure kuwahudumia wengine. Na ndiyo maana kwa Mkristo yoyote unayenisikiliza au mtu yoyote, usikubali kulipa hela pale unapokuwa na shida kwa mtumishi akakwambia nilipe hela fulani ndio nikuombee. Huyo ni muongo, huyo ni tapeli. Na uwe makini sana katika nyakati hizi za mwisho ambazo watumishi wengi sana baadhi wanapenda fedha kuliko uungwana. Mpendwa katika Kristo, we ni mtumishi unanitazama, hudumia watu bure, usiwatoze watu fedha. Wewe ni mtu ambaye unahudumiwa, usitoe fedha ili kuhudumiwa. Hiyo ni sawa na umeshiriki dhambi ya kumkufuru Mungu. Tumepewa bure, tutoe bure na sisi kwa ajili ya kuwahudumia wengine kama ambavyo neno la Mungu linavyotuagiza. Kitu unachoruhusiwa na Mungu kufanya mara baada ya kuhudumiwa sasa, ndipo unaweza ukatoa sadaka. Na unapoitoa ile sadaka, sio kiwango ulichopangiwa, ila unatoa sawasawa na vile moyo wako ulivyoguswa kutoa. Na unapoitoa ile sadaka yenyewe haiwi thamani ya manunuzi ya ile huduma uliyopewa, ila inakuwa ni sehemu ya wewe kushiriki upendo wa Mungu. Hivyo basi, watu wa Mungu walio hai, tujue kutofautisha kati ya kununua huduma na kutoa sadaka, na Mungu akusaidie kuelewa.